Maandiko mengine hapa ifafanua waraka wa tatu wa John, rudia kwa Kizungu, si wa pili, wa tatu. Au nataka usome tu verse 2. Nakungoja wewe.
3 John chapter 1 verse 2. Maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu Yohana anaongea juu ya kufanikiwa ndani na nje katika jina la Yesu.
Ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Ninakuja hapa ninahubiri na watu wanabarikiwa, nikirudi nyumbani nishike matama.
Nitakula nini? Hiyo roho tuivunje. Unajua hapo mtumishi wa Mungu katika hiyo mstari mmoja, hiyo mstari mmoja tu anamaanisha mambo makubwa sana.
Anasema ya kwamba ufanikiwe vile umefanikiwa katika mambo ya rohoni, hata mambo ya kimwili ufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Yaani ubarikiwe, ufanikiwe kimwili,
Hizi ziweko, chakula kiweko katika jina la Yesu Kristo, school fees iweko
na kiroho iweko. Wewe pepo na kuamuru katika jina la Yesu, achilie mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo maandiko yanasema, mpenzi, kama ulivyofanikiwa mambo ya rohoni, naomba pia ufanikiwe nje. Yaani ufanikiwe mambo ya kiroho, ufanikiwe katika jina la Kristo, na mambo ya kimwili pia ufanikiwe katika
jina la Yesu Kristo Nazareti. Hapana, tukija kanisani tunaongea kwa ndimi, tunaongea kwa lugha. Baba santa rabo korobo sala bondorobo baba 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 baba. Ukienda nyumbani mambo imeharibika. Pana pana. Bwana Yesu asifiwe.
Tubarikiwe ndani na nje, zile baraka za ndani zidhihirishe na nje ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Zile baraka za ndani za rohoni zidhihirishe hata kwa maisha yako katika
jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai. Nikimalizia na twende kwa maombi. Unajua, katika jina la Yesu Kristo, nikawa naongea na mtumishi wa Mungu Roseni, Pastor Roseni, ya kwamba unajua hata kama tutafungia mtu siku 40 ili abarikiwe, tunajisumbua. Huyu mtu tumfundishe aanze kutoa, hata kama ni shilingi 10, hata kama ni shilingi 5.
Yaani ndani ya maisha yake ajazwe kutoa, yaani katika maisha yake awe na kiu ya kutoa, awe na njaa ya kutoa, na neno kutoa haiendi
na kiwango.